Anasema ambalo nitakalo halitajulikana, niwaambialo nyinyi katika giza, lisemeni katika nuru. Kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuua na roho. Afadhali mwogopeni yule auaye, aangamizaye mwili na roho. Yaani tumuogope Mungu tu, lakini ni kwamba kemea dhambi. Na Biblia inatuendelea kutuambia katika maandiko, maandiko ni mengi, inasema mtu akitenda dhambi mbele ya kanisa asimamishwe, kemea, ili na wengine waogope kwamba kumbe hivi hivi na mimi nitakuja kufanyiwa hivi. Lakini mtumishi wa Mungu ukinyamaza, kama ni uasherati ukitawala ndani ya kanisa bila kukemea, kanisa limeisha. Nakwambia kanisa limeisha. Mtu anaingia na mke mmoja anarudi na wanawake saba. Huyu naye anaingia na mume mmoja anarudi na wanaume hivi. Ni kwa sababu gani? Dhambi haisemwi, haisemwi kabisa. Ataimba pale na kimini chake, akimaliza pale huyu anamuita aise, kwa kweli nimebarikiwa. Yaani jana, yani ulivyokuwa madhabahuni pale, yani kwa kweli ujue, yani nimedata hatari. Misemo ya kidunia ndio inasemwa tena mkule. Kwa hiyo nasemaje? Hapana, mimi sitaki. Oh. Haya, dakika 2 ni nyingi, unamwona kalainika. Sasa wewe usije ukafikiri kwamba hawa waimbaji hawa hasa mnaokatika viuno nyinyi waimbaji nyinyi mnaofanya eti mmesomea staili, mmetuletea na staili za mapepo ndani ya kanisa, wengine anacheza kama nyoka. Zambi eti mimi nilikuwa mwongozaji wa kwaya, kwa hiyo nilikuwa naweza kuongoza kuimba, watu wanacheza, watu wanakata viuno ndani ya kanisa kama vile wana mifupa. Na mchungaji, na wewe akili huna hivi, huna kujiongeza kwamba kwa nini nyinyi mnakatika hivyo? Yaani utafikiri wako disco, watakatika, watakatika, masikini watakatika, hao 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 hao. Jamani, hakuna mtu anayewaambia wewe huu uchezaji ndani ya madhabahu muache. Wako wanakatika na kuambia mpaka jasho linatoka, haya na vimini vyao mpaka vinachanika pale madhabahuni, akili yote imezama. Akitoka hapo anasema Bwana ameniongoza, kwa kweli nimebarikiwa. Kwa kweli hapana, hili kanisa Roho wa Mungu ameshuka. Roho wa Mungu yupi? Leo mtu akishika tu maiki unakuta shakara papa sapa shakata paka vua sendo nikuvalishe raba, eti ananena kwa lugha. Ukiuliza jamani, ina maana kushika hii maiki ndio Roho Mtakatifu anashuka? Yaani wana kanisa nina nguvu hatari. Siji spare za nani zimekatika wapi kanisa. Jamani, vya ajabu ajabu tu. Na watu yani kanisa ibada ya jana ilikuwa moto. Mungu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Alinena, jamani, alinena kwa lugha. Tutoleeni ushamba hapa. Amenena nini? Alikuwa anaita mapepo. Wewe mtu anasema kabisa eti vua sendo nikuvalishe raba pakasata. Wese hivi kwani ni kwa lugha huko? Ni Roho Mtakatifu huyo? Kama sio hatuiti nguvu za giza. Tunaita nguvu za giza. Maarifa ni machache. Wewe angalie, waulize sasa hivyo ulivyokuwa unanena, tupe tofasiri. Hawajui. Ndio tujue ni uongo mkubwa, kwa sababu katika Wakorinto huku yako maandiko yanasema hivi: anenaye kwa lugha awe na mtu ambaye anatofasiri, anajua kutofasiri. La sivyo anaponena anena kivyake, ataonekana mjinga. Lakini leo wananena wa kutofasiri hayupo. Kanisa zima mtu akiingia ambaye bado hajaokoka anasema wananitukana hao. Ukigeukia huko shakara popopopo satapa sakatapakata hebu wasendo nikuvalisha rabakata sakatapaka hebu amenyesha lakini masika yamepungua hapa. Iwe wewe tutoe mambo yetu ya ujinga hapa. Roho Mtakatifu hayuko hivyo. Mwingine naye anasema shut up, shut up, shut up. Ndio nini sasa mnatutukana? Tulieni ati Roho wa Mungu.
Shuka. Ehe, malaika wa kwanza ameshuka. Mmemuona jamani? Mmemuona? Kama sio uongo. Na watu walivyo mazezeta masikini wananyamaza kimya. Vitoto vichanga hivi vinafinywa, vikifinywa vinapewa maziwa, vinanyonya, vinatulia, wanasubiri malaika ashuke. Hivi ni kweli ambayo tunayafanya kama sio nguvu za giza? Kwa hiyo kunena kwa lugha, mtu asije akakutabiria ndani ya biashara yako. Kemea, simwogope, mwambie toka kwa jina la Yesu. Lakini hii kunena utashangaa, mama nimeoneshwa, baba nimeoneshwa, kijana nimeoneshwa, unafuatiliwa sana wewe huku, sijui wachawi wako wengi, sijui wanakuroga jana, sijui wamekuvuta nini nini. Ni uongo, ni uchonganishi, ni kushikana uchawi. Mwambie nihubirie niache dhambi, sana nitabiria. Mwaka huu nakwenda Marekani, mwaka huu utaendesha helikopta, mwaka huu usiku saa 6 za usiku utapokea milioni 70. Umeifanyia nini wewe? Kuna kazi ambayo umefanya? Huna kibarua, huna kazi yoyote, huna biashara yoyote. Leo unaambiwa unapokea milioni 70. Hivi ujiongeze kama hujaingizwa kuzimu wewe. Inakuwa wanakuingiza ni kwamba shetani akikwambia kwamba mwaka huu unakwenda Marekani, mtu akisikia Marekani, hivi unaenda Marekani huko, eti unaenda na ndege. Si unamuuliza sasa, nikienda na ndege sishuki, nikishuka ninaelekea kwa nani? Na kibali? Au unafikiri nchi za wenzetu unapaparuka tu? Kibali unacho? Hauna kibali. Alafu leo unasikia mtu anasimama, mwaka huu unakwenda Marekani, mwaka huu unamwendesha Rais Samia. Umesoma? Hata haya yenyewe huijui. Uone shetani alivyo na nguvu. Anatudanganya. Hivi wewe unawezaje? Hivi kuna mtu ambaye anaweza kwenda Ikulu pale akasema, nifungulieni mlango saa hizi nataka kumwona rais? Hey, hivi wewe unafikiri mchezo mchezo eh? Watu wakishasikia nabii ameniambia naenda Marekani, ufahamu na kuwa mchache. Atashangaa usiku anaambiwa, ehe, sasa ni muda wa kuondoka, nunua mayai matatu, twende kwenye bwawa, tupa la kwanza, la pili, la tatu, wako kuzimu. Akimuuliza na huku, si nilikwambia utapokea milioni 70, kwa hiyo wewe unafikiri nini? Kuna uchawi, kuna watu wameingizwa Freemason. Haya mambo ya kutabiriana, haya mambo ya miujiza, haya mambo ya kulishwa keki za upako. Watu wamekula utumbo wa watoto wachanga, watu wamepaka mafuta ya wanadamu. Lakini leo tutawahubiria hapa, usimwogope. Muulize, Marekani naenda na ungo? Maana mimi kazi sina, wala sina kazi yoyote. Akwambie. Na nikienda huko Marekani na nabaki angani, hiyo ndege yangu inabaki angani haishuki. Mbona kuna maswali tu ya kumjibu. Akisema unashuka, nashuka, naelekea kwa nani baba? Haya, sijui nitafanya miujiza. Hakuna. Lakini mtu akisikia Marekani, hivi Marekani unapatamani pa nini? Kwanza pamejaa uhalifu tu. Kule ukatili ni mwingi. Hakuna huku kwenye nchi zetu huku tuna amani. Mtu anaamka asubuhi anakusalimia jirani zangu za asubuhi. Kula hakuna mtu ambaye anakusalimia wewe. Ni maisha yako kuingia na kufunga mlango, ukiacha wazi yanaingia na kushughulikia. Sasa hiyo ni nchi ambayo naitamani. Kula Freemason iko nje nje. Lakini leo utakuta mtumishi kidogo anakuta anaomba, baada aombe, Baba ninaomba taifa lako liokolewe, vijana waache dhambi. Unamkuta, Baba, katika jina la Yesu ninataka mwaka huu niende Marekani. E Bwana, e Bwana ushuke. Hivi nyinyi mnaombaga baraka za nini? Omba kwanza watu waokolewe, watu waache dhambi. Ukiona wewe umeokoka, kuna watu waliomba ila wewe hukuwaona. Lakini leo ni upumbavu, yani ukimsikiliza mtu wewe kama anasema uongo, hebu sikilize Jumapili, hebu fuatilia jinsi watu wanavyoomba. Ujifanyishe kama unapita pita. Mwingine anaomba, Baba, ninaomba mwanaume mwenye gari, oh, aliyesoma, hey, oh Mungu. Au ukimfuatilia mwingine anasema, Baba, katika Yesu, ninataka niinue viwango vya juu, nimechoka kula mboga za majani. Oh, Bwana Yesu, ninakusihi unibariki. Oh, nipe. Hakuna, sijawahi kuona mtu ambaye anasema Baba, ninataka niache dhambi, dhambi inanitawala huu mwili Bwana, kila siku ninakunywa pombe, kila siku nafanya uasherati, Mungu badilisha tabia yangu. Hakuna. Wewe fuatilia kwenye makanisa tena, ukiwakuta we pita pita kama unaona jifanya wengine nao wanasahau, wanaanza kusema toka Yesu njoo shetani kwa jina la Yesu. Huko amesinzia, anakemea, amelala. Ndio maombi ya siku hizi, watu wanaomba baraka. Baba, nataka mchumba amechelewa, nimefikisha miaka 30, mbona mchumba simuoni? Na mimi hapa kiu yangu ni kuolewa. Mwisho shetani anamletea nani? Pepo ndio linamuoa. Watu wameolewa na majini hatari, wamezaa nayo nyoka, wameshuhudia makanisani. Usifikiri kwamba shetani haji anakuogopa wewe. Shetani kama alivyoweza kumfuata Ayubu, ukisoma habari ya Ayubu utaona kwamba shetani akatangulia, akajizirisha. Kwa hiyo usifikiri kwamba kuingia kanisani ndo anaogopa. Unaingia naye, wachawi wako ndani ya kanisa na wanatumika madhabahuni, wale wale ndo wapiga vyombo. Nafikiri shetani akuogopa wewe. Sasa unapokuwa unaomba uwe makini. Sio na Baba, ninaomba unibariki mwaka. Wewe omba Mungu niache dhambi, mengine atakuzidishia. Sasa uko naomba baraka baraka, mwanamke, Bwana Mungu nilitarajia kuoa mwanamke yule mzuri mzuri, yule mweupe mweupe, alikuwa hapa anaimba kwaya, lakini Mungu nimeshangaa ameondoka. Oh Yesu, mrudishe Baba. Hivi kweli ni maombi haya? Na mtu analia kabisa. Yaani watu tunaomba ujinga. Wasije ukafikiri mtu analia wenda basi ameguswa na Roho Mtakatifu. Hakuna, yuko analia vingine kabisa. Mwingine analilia aombaji leo kaacha 500 mezani, wajukuu wameibeba, yuko analia kabisa, haoni hata aibu. Baba Mungu wangu, ile 500 wameichukua. Yesu, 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 shusha moto waungue. Hayo unawaua wa kwako, ngoja uungue moto. Analizwa na 500 kaacha mboga wazi, wamekomba. Lakini ukuta anavyo, wanaomba kwa mazoea watu. Baba, katika jina la Yesu, ninajua yule demu nilimpatilia sana mpaka uchochoroni, amekimbia yani. Yesu, sasa umtafutie mwingine. Haya, huyu naye akisema yule kaka alinitongoza, baba akasema hivi, alimtongoza mkaka mwenyewe na amenyoa kiasarasa, ndo alimtongoza. Sasa maombi hayo ni chukizo mbele za Bwana. Wenzetu kule walikuwa nafunga milima na milima, yani mwezi mzima hawaonekani majumbani, wako wanalia watu kwamba mvua inyeshe, dhambi zipungue. Leo mtafute mtu ambaye ataomba. Sasa hawa watu tusiwaogope, tuwaambie ukweli. Maombi ya kishetani peleka huko. Ukija mbele za Mungu nyenyekea. Mwingine naye anakemeti, we shetani, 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 achia. Hey. Ni shemeji yako huyo shetani eh? Mpaka unambembeleza hivyo. Ewe shetani, jamani, shetani, shetani, waachie. Subiri sasa. Takuja kukamue. Na atakukamua kweli kweli. Wewe likanyaga, lipige, livunje, lisambaratishe, maana yenyewe yakikukamata usiku yanakukalia, wachawi wanakupiga mateke, wanakupiga, wanakulaza, unakuwa mafiga. Lakini wewe ukiingia kuomba huko nalibembeleza, ewe shetani, wewe ninakupenda. Mara muda mwingine unaomba huku na usingizi, unaanza kusema toka shetani, toka Mungu, njoo shetani, mara wewe umeiba mayai visa yangu. Hayo ni maombi ya usingizi. Watu wanakuwa naomba wanalala, huku wanatamka vitu ambavyo sivyo. Mara mwingine anasema Yesu hula kisigino, amelala, naomba analala. Mtu akiomba amelala maombi.